Tambua kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Hivi majuzi tumeona gavana wa Trans Nzoia ambaye tunamuita mwizi mdogo, ambaye anataka kuwa kingpin wa Waluhya na anaiba milioni 2. Sasa mimi najiuliza, wewe unataka kuwa kingpin na unaiba milioni 2. Tukiangalia Waititu, yeye amekuwa gavana pale Kiambu na amewekwa ndani, ameshtakiwa na milioni 54. Mtu anatuibia milioni 2 hapa, alafu anatembea kibweka bweka akizunguka akisema anataka kuwa president. Utakuwaje president na hata hujamaliza term zako, hata hujui kama utarudi? Mimi wacha niseme hivi, Natembeya, wewe haustahili hata kuwa kiongozi wa Waluhya, haustahili popote, na mimi siwezi kuspare kama watu wako, na mimi ninajua uongozi wa Natembeya ni magoons, aibe zile pesa aanze kugawa magoons, waanze kumprotect. Yani amedharau mpaka security yake ya county government ya Trans Nzoia ameidharau. Sasa ameenda amenunua magoons, ndo anawalipa, analipa magoons. Tuliona maandamano ambayo ilikuwa juzi hapa yenye anapinga serikali inalete mtu mwenye atafufua Mumias, ati yeye anaenda kupinga. Wacha tukwambie Natembeya, hii wakati hautajaribu ku outshine viongozi kama kina Mudavadi na kina Baba wa Roma ambaye ni Weta na Atwoli. Hao ndio viongozi tunajua wako huko Western, na wewe unajaribu ku outshine. Tunajua group ya Natembeya iko na PK Salasya, iko na Malala mwenye alimpichiwa akiwa Secretary General wa UDA, iko na yani wale watu wako pale ni watu ambaye hawana agenda, ni watu ambaye wako pale wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Wanadanganya Waluhya na hawako na Waluhya. Wako pale waweze kujitajirisha, waweze kujitajirisha, ndio kitu iko hapo hivyo. Ukiangalia mtu kama PK, nilimuona juzi hapa Isiolo. PK akasema amekatwa pesa zake mpaka nini yake, payslip yake imefika ni 23,000. Hata zile magari zenye alikuwa nazo hawezi fuel. Lakini nilishangaa zile pesa zenye PK alikuwa anatembea nazo, nilishangaa zile magari zenye alikuwa anatembea nazo. Kama gari yake peke yake ndio hiyo 23,000 haiwezi fuel, hizi magari zimetoka wapi? Wacha tukwambie, mnajaribu kutupigia PR, sisi ni werefu, tunajua hii ni timu wa Munyoro. Pesa zenye Wamunyoro aliiba ndo sasa saa hii mnazisambaza. Wamunyoro anawapatia pesa, anawatumia kama wajinga, na ndo kwa maana Wamunyoro aliambia Matiang'i akitaka kuwa president alete watu milioni 2. Wacha niwaambie, Wamunyoro ni mjanja sana na ameshawasoma na akajua nyinyi ni wajinga na akajua nyinyi atawatumia kama daraja, kama vile Ruto alitumia Wakikuyu kama daraja na akaingia, na leo hii akasema mjipange, kanyageni frame. Na hivyo ndo Wamunyoro anataka kutumia hiyo mbinu, atawatumia kama daraja, aone mkishamweka pale ataanza kuwa impeach. Kama Wamunyoro yeye ndo alitaka kuua Raila, anaona Raila ameshashindwa AUC, anaenda analipa watu huko Nyeri waanze kucelebrate. Huyu amevaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Huyu Wamunyoro huyu akafikiri Raila akikuja atamtumia atoe Ruto. Alishangaa sana kuona Raila ameshikana na Ruto, na hiyo ndo kitu inauma Wamunyoro. Na Wamunyoro ndo unaona saa hii anazunguka ameshika Malala ameweka kwa mfuko. Nimeona amempatia Secretary General. Hey, wenyewe Wamunyoro aliimpeachiwa, Malala pia aliimpeachiwa. Sasa mjinga kwa mjinga wanapeana vyeo, hiyo tumewazoea. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ile kitu iko hapa hivi, ukiangalia vitu zenye zinatendeka pale Western mpaka hata unashangaa sana. Mimi nashangaa ati sasa Natembeya anatembea akijipiga kifua, akiongea matusi, akijaribu kudharau serikali na Mheshimiwa Rais Ruto, akijaribu kudharau Weta baba wa Roma, Papa wa Roma. Wacha niwaambie, ukiangalia Natembeya kuna ukabila. Ukiangalia Kitale, Ukiangalia zile vyeo amegawa katika county government ya Trans Nzoia, kuna ukabila mkubwa. Yeye ni mtu mkabila, yeye ni mbaguzi, amelalia saidi ingine anaiumiza. Tukienda kuongea sisi ni wabaya. Ukweli ni kama unajiona wewe ni mtu uko neutral, mbona umelalia saidi ingine na saidi ingine umeiweka juu? Kwa mimi nasema hivi, tunajua wa viongozi ambaye ati mtu akimpichiwa anaenda kuokota jamii ya Waluya, waseme ati Mluya wetu. Bwana, mimi siwezi enda ujinga kama hizo. Hata siwezi enda maandamano kama hiyo. Hiyo kitu ilishaisha na wakati. Wewe kama umeiba, umeiba peke yako. Huyu mwizi mdogo ambaye aliiba milioni 2 anaenda kuokota okota watu ati sasa wakuje wakuje wa nini wamkave. Hata hapa Jacaranda alikuwa anataka watu 200 waende wamkave, wakati amekuwa hapa nini ACC. Bwana, acha nikwambie, mimi vitu za ujinga kama hiyo siwezi enda. Mimi sijazaliwa kuja kukula handout. Wenye wamezoea handout shauri yao. Mimi am not kwa handout. Kiongozi mwenye anazoea kukupatia pesa ndogo ndogo huwa anakudharau. Anakudharau. Atakudharau kabisa. Kwa hivyo hizi mambo na mahandout hizi watu wamezoea. No wonder unakuja unapata hata mtu hawezi fanya kitu inaitwa maendeleo, kwa sababu umezoea handout ya 5,000, handout ya 10,000, handout. Mtu ameiba karibu milioni sijui ngapi, anakupatia handout ya 40,000. Wewe unaona sasa, kumbe anakuchekelea. Ndio anajua tu hii utakula na kesho tena uende umuombeombe. Bwana, hatuko kwa biashara kama hizo. Mimi nimesomeshwa na wazazi, nisaidie wazazi. Kama ni kiongozi, ni heri kiongozi akupatie kazi ama akupatie capital uanzishe biashara. Instead unaenda pale, kiongozi anakupatia handout ya 5,000, anakupatia handout ya 50,000, anakupatia handout ya 100,000. Unakuja unakunywa, unalewa, unafanya vituko, kesho unaenda kumuomba. Hiyo kiongozi anakubebanga vijinga sana. Vijinga sana. That's why mimi niko na msimamo wangu and I have my stand. Mimi siko about handout. Niko about reality and to fight my people. Na mimi ninajua kila kitu kina wakati wake na kina sababu. So hizi viongozi ambao wanaenda kuiba tu pesa ndogo ndogo hapa, kiongozi ambaye anataka kujiita kingpin anakuja anaiba hapa milioni 2, ati anataka kuwa kingpin. Bwana, hiyo ni kingpin gani hiyo? Bwana, hata Waluke ni Waluke na ni MP tu, alikuwa MP na uliona zile pesa alibeba zote mpaka akavunja record. Sasa wewe ni governor unatuibia milioni 2 hapo, unataka kuwa kingpin wa Waluya. Bwana, hiyo potea na hiyo. Hiyo ni ugavana wako tu na hiyo ni kingpin yako. Asante.